Sijui kijana yake alizaa mtoto ameleta uko naye, au binti amezaa uko naye mtoto.
Wazazi wenye wanachunga wajukuu.
Mnachunga wajukuu. Aha, wangapi? Sasa wazee, wacha niwaambie, kibibilia mumevunja amri ya kimungu, kwa kuwa hakuna kwenye Biblia sehemu anasema mzee alikuwa anachunga wajukuu. Ukichunga wajukuu, maana yake umetoa mamlaka ya mtoto wako kujua uzazi ni kitu gani. Lazima yeye mwenyewe ajue mtoto anaonekana ana homa, ajue mtoto anahitaji pampa, mtoto akilia usiku akae macho. Wewe ni muda wako mzee sasa hivi kulala, kwa kuwa ulikaa macho ulivyokuwa unamlea. Usirudie tena. Na nataka nikushauri, kama una mjukuu, toka hapa, funga mzigo, ita mzazi wako kabisa. Njoo mwanangu, nakuita, kuna mambo nataka tuongee. Anafika apate begi umeliandaa, kasema nimekusaidia mzigo wako leo na kukabidhi rasmi, uende upambane nao. Atajuaje kwamba na yeye mzazi? Kulea ndiyo sehemu ya kukomaa kuwa mzazi. Kwa nini uende ufurahia huko kupata mtoto, lakini changamoto za kumlea ukabidhi mtu mwingine? Zinakutosha vizuri za kwako? Beba mzee, beba mtoto, rudisha kwa mwenye mtoto aliyozaa, mrudishie majukumu yake. Kama watoto wamefunga shuleni, mwanangu niletee wajukuu anisalimie siku moja mbili, funga mrudi huko. Mimi mama yangu mzazi, huu ni mwaka wa 5. Nina kakaangu anakaa hapa Kampala, anafanya shughuli, anapaka rangi, anafanya compound design, anafanya flower pot, anapata hela za kutosha. Kazi yake kutembea tu. Unajua yeye kazi yake kuzalisha. Akizalisha hataki kuona, anabeba watoto anapeleka kijijini kwa mama. Sukari hanunui, nguo hanunui, mimi ndio nabeba jukumu. Dada yangu naye kazi ndio hiyo, wanabeba wanapeleka huko. Sasa mama amekuwa sasa muongo, mwanangu na naumwa naumwa naumwa. Bahati mbaya siku hizi anauma. Huo ni ukweli, kwa kuwa amekuwa hospitali tangu mwezi wa 11, bado anapambana na ugonjwa wa ini limevimba. Lakini nyuma huko naumwa naumwa. Ukisikia hivyo unatuma 50,000, enda anaenda kununulia watoto wajukuu. Niliyogundua hivi, wanakaa kwa nyumba mimi niliyojenga mwenyewe, kwa kiwanja cha kwangu nikajenga mwenyewe kijijini, nikawasema mama, toka kwa kinyumba kibovu bovu ukae hapa sehemu pazuri. Sasa wanajua mama ana sehemu nyumba kubwa, wanamletea wajukuu, hawataki kusaidia. Nikaenda nyumbani, kaka yangu ametoka hapa Kampala akadanganya mama, akauza sehemu ya kiwanja changu kingine. Nimepanda ndizi huko sehemu nyingine ya kulima, ndio mama anatoa chakula kulisha watoto wao. Sasa akaenda akauza na hataki kumsaidia. Nilivyogundua hivi, nikaenda kijijini, mama nikasema, mama, Biblia inasema umheshimu baba na mama. Nimekuheshimu, kama sio hivyo ungekuwa ndani uite mtoto wako amulivyouza kiwanja cha kwangu, sio cha mume wako, sio cha kwako, cha kwangu. Nimenunua. Sasa nimeamua kwa kuheshimu, sikutaki nikupeleke sehemu. Nyumba naiuza na sehemu iliyo nauza vyote nikauza. Unajua hiki kichwa kikiingia wadudu nacho kinakuwa kichaa, sio Roho Mtakatifu peke yake. Hata siku moja Yesu kichwa kiliingia akaingia hekalu, chapa watu viboko, Nikauza, nikaweka hela yangu mfukoni, nikaondoka. Nikaenda nikapata sehemu fulani hivi pakubwa, nikanunua, nikajenga nyumba kimya. Nimemwambia aliyonunua nyumba, we muache mama akae huko kwa mwaka mmoja tu, sehemu yako utachukua. Akavumilia. Siku nimejua nimetengeneza vizuri, nimeweka tile chumba kimoja safi, bathroom safi, nikapanda ndizi, nikaenda rudi nyumbani usiku, nikaingia saa 5, saa 9 asubuhi gari imekuja, nikaweka mama na wajukuu wote mpaka Kampala. Nikasema nyumba ya watu niliuza, na mama sitaki kufungua hata siku moja kinywa chako kuniuliza maswali kwa kuwa uliuza. Tukafika Kampala, nikaangalia vitoto vyenyewe vimechafuka, vinguo sio vya maana. Nikaenda Owino nikanunua nunua, nikavaa vizuri, nikakaa kama siku 3 4. Nikachukua watoto wa dada yangu, nikasema njoo mnisindikize safari. Kwa dada yangu nimemkuta asubuhi saa 5 amekaa na marafiki anakunywa bia. Nikasema nimekuletea mzigo. Mzigo wa kwako huu. Nyumbani si nimeuza, hakuna pahali pa kukaa. Nimeleta mama nimtunze kama mmoja wa watoto wangu. Siwezi kulea mama na watoto wengine anaolea. Chukua watoto wako. Nikarudi, mama asema watoto wako wapi? Nimepeleka kwa mama yake. Nikachukua waliobaki. Kakaangu nikampata amenunua samaki mkubwa hivi wamekaanga na chips na chupa ya juice kubwa lita 1, anakula. Watoto wake hawajawahi kukula hata piece ya samaki kutoka kwa baba. Nikasema aha, umemkuta ndiye anaanza kula. Jumuika na baba yenu mule, nimekuletea mzigo wako. Kijijini ulienda ukauza, hakuna sehemu. Nikakaa na mama kwa mwezi mmoja. Mama anaanza, mimi maisha ya mjini sijazoea, najua kulimalima. Nikasema wewe kaa kimya. Basi nikaona amependeza, alikuwa anauma kidogo. Nimemnunulia mbuzi, nikamnunulia kuku ziko huko, nikaweka kijana, nikamweka. Nikasema mama, hapa ni kwangu, tuko nje ya ukoo sasa. Siku nakuta mjukuu yoyote amekuja hapa na kung'oa siku hiyo, muende mkae huko wote. Sitaki ujinga. Kwa nini mama anaanza kuuma uma, anapambana na watoto, wazazi wao wenyewe wanakula raha? Wazazi, chukua watoto, rudisha kwa wenyewe. Walitafuta wenyewe na waende walee wenyewe. Soma, soma, soma. Tuko kwenye wasichana sasa.
Kaza ulinzi juu ya
Kaza mzazi, kaza ulinzi juu ya huyo mtoto wako huyo wa kike huyo. Kaza ulinzi.
Kaza ulinzi juu ya jicho bila haya,
Mtolee jicho bila haya, bila kumuogopa.
usione ajabu akikosa uaminifu.
Usione ajabu huyo mtoto akikosa uaminifu.
Vile msafiri mwenye kiu afunuavyo kinywa
Huyo binti wako huyo, kama umempa nafasi, atafanana kama msafiri anayosafiri, anavyofungua kinywa kufanya nini?
na kunywa maji yoyote akutayo,
Na kunywa maji yoyote anayokuta barabarani.
hivyo yeye ataketi kwa kila nguzo
Ataketi kwa kila nguzo
na kufungua podo kwa mshale
na kufungua podo. Podo ndio nini? Halo, podo ndio nini? Atakaa kwa kila nguzo na kufungua podo lake
na kufungua podo kwa mshale
kufungua podo kwa kila mshale wowote.
unaofika.
Niongee kwa Kiganda mtanielewa. Kwa Kiganda, ajja kugabula ebigere bye buli kasaale konna kayitemu. Nitoe kwenye Kiganda nirudishe kwa Kiswahili. Atafungua miguu yake kwa kila mishale yoyote kuchoma.
Usipomkazia jicho atafanana kama msafiri anaosikia kiu, akipata maji barabarani yoyote anakunywa ya apunguze kiu. Na atakaa kila nguzo yoyote, ako Makindye amekaa amefungua miguu kwa kila mshale. Akitoka huko ameenda Nsambya, fungua miguu kila mshale, poda atafungua kwa kila mshale. So mkazie jicho.
Chapia mwalimu makofi. Hapa tuko watu wakubwa, hakuna watoto. Mwalimu ongea.
Halo. Hii Biblia iliandika vitu vibaya sana. Ndio naona walokole hawahitaji kwa Biblia zao. Halo? Naongea na watu. Sasa mzazi, huyo mtoto ukiona macho makavu, mkazie jicho. Atakuumiza kukuletea wajukuu kwa kuwa hapo kama msafiri mwenye kiu. Tuendelee kidogo.
Mapendezi ya mke ndiyo furaha ya mume wake.
Mwanamke mzuri ni furaha ya mume wake. Lazima mwanamke uwe mzuri. Ukitaka ndoa idumu, lazima mwanamke awe mzuri, awe mpole wa maneno, awe anapendeza, awe anachunga nyumba yake vizuri. Ukisoma Mithali 31 kuanzia aya ya 10 na kuendelea, mwanamke mwema nani awezaye kumpata? Ni zaidi ya thamani yake, ni zaidi ya fedha na dhahabu. Mwanamke mzuri, mwanamke mwema sio anaopendeza, sio mrembo, sio huyu aliyoenda wakamubadilisha rangi akawa rangi nyingine, sio huyo ameongeza kucha zimerefuka ndio mzuri. Mwema, capable wife, mwema. Sasa wema wako dada, fanya kazi ya kujitengeneza, usiende kufanya makeup, fanya tabia.
Amen.
Tengeneza tabia, usitengeneze kucha. Kuna wanawake kucha zao zimekaa hivi, lakini ni mwema, anajua kupika, anajua kuheshimu mume, anajua kubembeleza mume. Ningeongea vitu vizito hapa.
Sema mwalimu, watoto wako mbali.
Ndoa ni sehemu ya liturujia.
Amen.
Ndoa is a liturgy. Na katika liturujia, Father anavyokuja altari kuongoza misa, sakristian anakuja, kama kuna kitambaa alifunika pale kingine anakitoa, analeta white, vimenyooshwa. Hata nyinyi mnakaa kanisani mnaviona vinapendeza hivi, anatengeneza. Halo, akitengeneza anaandaa vikombe vya liturujia, chalice na ciborium, anavitengeneza, anaviweka pembeni. Anavyomaliza kuweka pembeni, analeta vitambaa vingine wanaita purificator, anaviweka pale. Tumsifu Yesu Kristo. So Father anavyotoka kule, haja amebebana na vikombe hivi na vitambaa vya altari. Hapana, kuna mtu ameandaa kwa kuwa misa inaenda kufanyika. Muda wa kukomunika, wakimaliza kukomunika, vitambaa vile vimekaa pale anavitoa, ndiye anaanza kusafisha kwenye chalice vizuri, akaushe vizuri, atengeneze vitu, warudishe, ndio wapeleke kwenye kabati, vimeandaliwa vizuri. Wewe mama